Mheshimiwa Dr. Tulia na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wetu wa Mbeya mjini, naomba nimalize hotuba yangu kwa maneno yafuatayo. Mwaka 1999 Rais wetu mstaafu hayati Benjamin Mkapa katika mdahalo wa maendeleo ya milenia ya 2025 akiwepo na baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere alizungumza maneno yafuatayo, na naomba nimnukuu kabla sijahitimisha. Moja, alisema, ndugu wananchi, kwa kuzingatia mema yote yaliyo kwenye historia yetu na Azimio la Arusha na kwa kuzingatia mazingira haya mapya ya dunia ya karne ijayo, tunapendekeza tujenge taifa lenye malengo na sifa za jumla kama ifuatavyo. Moja, tujenge taifa ambalo maisha ya watu wake yanahifadhi na kuonesha historia na utamaduni, rasilimali na matarajio yao. Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya hayo na mumpigie makofi mengi. Pili, tujenge taifa lenye sifa ya amani, utulivu wa kisiasa, umoja wa taifa na mshikamano wa watu wake. Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya hayo, tumpigie makofi mengi. Tatu, tujenge taifa linaloongoza kwa misingi ya sahihi ya demokrasia na kuvumiliana kisiasa na kijamii, utawala bora, kuheshimu sheria, uadilifu na maadili mema. Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya hayo, tumpigie makofi. Nne, tujenge taifa lenye watu wenye ubunifu wa hali ya juu wanaojiamini na kujiheshimu. Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya hayo. Tano, tujenge taifa lenye uwezo wa kujikimu mahitaji ya msingi ya watu wake, taifa lenye kufuta umaskini uliokithiri, linalowapa shughuli za kupata riziki watu wake. Na wewe Dr. Tulia Ackson hapa Mbeya umefanya hivyo, tumpigie makofi mengi Dr. Tulia Ackson. Sita, tujenge taifa linalotoa nafasi sawa kwa raia wake za kushiriki na kuchangia maendeleo ya taifa lao, na hasa kwa kuzingatia jinsia. Dr. Samia Suluhu Hassan amelifanya hilo, na wewe ndio shahidi, Rais wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa dunia wa mabunge yote duniani. Mwisho la saba, tujenge taifa imara lenye watu wa aina mbalimbali, lenye uwezo wa kuhimili matatizo na lenye uwezo wa ushindani wa kiuchumi na kimataifa na mengine, ili kufikia malengo lake na maendeleo ya kuhimili ushindani wa kiuchumi wa soko la mabadiliko ya teknolojia duniani. Mheshimiwa Dr. Niliona niwakumbushe hayo kwa sababu haya ndio waasisi wetu.